Mambo vipi?
Mambo fresh.
Naam, mchezo wa leo unauonaje? Maana mmepata matokeo tofauti na mchezo wa mwanzo ambao mlipata sare.
Mchezo wa leo uko fresh kama unavyomjua Mgunda. Mgunda hana show mbovu. Mgunda boli inatembea. Na sasa hivi unajua slogan ya Mgunda na Matola ni vijana wadogo wadogo. Na leo tumewaona vijana wamecheza mpira, wanashambulia kwa zamu, wanakuja wanakaba. Wale wanataka kuonekana na wanataka mafanikio kama walivyokuwa wachezaji wanaotoka nje. Na wachezaji wanaotoka nje mara nyingi sana kwenye timu ya Simba ndio wametufelisha. Hawajitumi. Na Benchika hao wachezaji ndio walikuwa wanawataka vizuri, lakini wachezaji kutoka nje katika timu ya Simba ni wachache wanaojituma. Wengi wao washacheza sana huko katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo hapa wamekuja kujirelax tu, wanachukua mishahara yetu wanaondoka. Kwa hiyo Benchika, kama ninasema, kama Benchika alikuwa anahitaji sana kutumia wale, amekwenda nchi za nje huko Uarabuni kachezesha wale wale, karudi hapa tena kachezesha wale wale ambao mapro wane majina makubwa. Lazima uchanganye, unaweka vijana kidogo na mapro kidogo. Si umeona leo Mgunda anachanganya, anakuwekea vijana, anakuwekea mapro, baadaye katoa mapro, kabakiza mapro kama wawili. Umeona boli limetembea. Kwa hiyo sisi tunavyosema vijana waendelee kupewa nafasi timu ya Simba, watatufikisha mbali. Yeah.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba nani Benchika hakuwa anatumia wachezaji wale wazuri, walikuwa anawaweka benchi, anatumia pro ambao hawana viwango vizuri.
Tena mimi nasema Benchika kaja kuchukua hela zetu tu Tanzania hapa.
Hasani.
Ndio.
Si kocha bora.
Kocha bora kwao huko, sababu hapa si wachezaji wetu wanajulikana. Wachezaji wetu sisi sio kama wanawataka wao. Yaani wachezaji wetu sisi na huko katika nchi yao wanakuta timu imekamilika.
Ndio.
Hapa sisi wachezaji wetu tunajipanga kwa jinsi ya hali yetu ya Kitanzania. Lakini Benchika anataka timu iliyokamilika. Hapana, sisi tunakuza vipaji vya watoto.
Kwani Simba haijakamilika?
Simba ndio hivyo, Simba imechukua ambao wale wachezaji walishacheza nchi za watu. Sasa yeye Benchika anakuja hapa anataka kuchezesha wale, yani wachezaji wote karibuni 12 wa kutoka nje.
Ndio.
Hiyo sio vizuri. Yeye Benchika ingeendelea hapa timu ingeshika nafasi ya 8.
Unafikiri siku hii ya leo Simba mlikuwa bora maeneo gani zaidi mpaka mkaweza kuwawini Mtibwa?
Kwanza tuna watoto wanaokimbiza. Mawinga wote wanakimbiza, mabeki wote wanakimbiza, wazawa wote wamecheza mpira mzuri. Na wanajua wanapiga pasi, wanatembea, wanaenda wanakaba, wanarudi. Yaani wamecheza mpira safi kabisa.
Ndio.
Tumewawini.
Ndio, mmewawini.
Tumecheza mpira mzuri na hivi nakwambia, kama mimi ninavyochoomba viongozi wangu waendelee kumwamini Mgunda, tutafanikiwa.
Mnatamba kweli kweli siku hii ya leo, mmewashusha daraja.
Ndio hilo lilichotakiwa, sio kama wao waone kama ngazi yetu, sababu sisi watu wanaongea sana. Wangekuwa wale sisi wametufunga leo, wangesema mnafungwa hata na timu mbovu. Kweli Simba imeendelea kuwa mbovu, lakini Mgunda pamoja na mwenzake Matola wametuthibitishia kwamba slogani wao ni vijana. Hata mapro naweka wawili watatu, wape nafasi wa Tanzania.
Ndio.
Na sisi tunasema viongozi wetu waendelee kumtumia Mgunda na Matola, watatufikisha mbali.
Mtafika mbali.
So unaona Mamelodi, Mamelodi wana mtu mzawa, unaona timu inacheza, wanakaba, wanafanya vipi. Na sisi tunatakiwa viongozi wajitahidi kuwaamini makocha wa Kitanzania.
Ndio. Mtakubali Hasani?
Kwa nini tusikubali mtu asiyokubali huyo? Sasa huyu huyu Benchika watu walisema kwamba atoke nje aletwe. Huyo huyo ndo alikuwa anataka kuipeleka timu vibaya.
Hasani.
Kwa sasa hivi inabidi tumkubali, tukubali wa makocha wa Kitanzania.
Ndio.
Mgunda anaifahamu Simba, Mgunda anafahamu viwanja vya Kitanzania, Mgunda anawafahamu vijana, atatufikisha mbali.
Kibu Denis anazungumzwa sana hivi sasa na live ya jana uliiona?